Mfundishe mwanao, usikubali mtu akushike makalio, mwambie akikushika kaina watoto wa kike au wa kiume, jenga nao urafiki. Sasa wewe mtoto akisogea kwako ameshika simu, kofi, pumbavu, unachezea simu yangu. Hapana, jengeni urafiki na watoto ili muweke katika maadili mema. Hata nyie mngekuwa mjalelewa vizuri, msingekuwa hapa. Watoto wengi wanapoteza dira zao kwa sababu gani? Wazazi tuko bize na mambo, kausha damu, sijui wapi send off. Nyie ambao mmeshajifungua, umri unaenda, mtoto atakuwa akiba yako ya kuja kusaidia wewe. Kwa hiyo malezi ni muhimu sana. Baba mchungaji, mnapokuwa hapa hakikisheni mnaongelea malezi kwa watoto. Unaweza kukuta mwanao yuko form 2 ana iPhone 16. Wewe unaona maendeleo milioni 4, milioni 3. Wewe unamaliza mwaka hujashika milioni 3. Mwanao kapewa simu. Unasikia yule mtoto ana nani? Ana simu kali. Wewe unafurahia, kumbe mwanao huko kuisha kazi. Ni wa kiume lakini akitembea, wow, hakuna kitu. Shagara bagara ushafumua kila kitu. Kwa hiyo niwaombe sana. Hapa nimeona watu wazima wazima, kaeni nao mabinti. Waambieni kuwa na subira. Mambo mazuri hayataki haraka. Hata kama mmeo ukimwomba kitu akikwambia sina, usimpressure, usinune. Mwambie mme wangu, mimi najua hunaga shida, utapata tu. Sio mmeo unamwambia nina mchezo naomba 100,000, anakuambia wiki hii sina hela mke wangu. Umenuna. Mwisho wa mwezi imeenda wapi? Kwa nini kuomba mapema mpaka mshahara uingie ndio uombe? Muandae mme wako, hiyo sio ATM. Hata ATM unapanga foleni. Hela ni ya kwako. Sasa umeona kwa amekuja ameweka pesa pale mezani, wewe hapo hapo tayari bajeti imeshakuja. Mme wangu naomba 100,000, kuna harusi ya fulani. Bajeti sisi tunaisha kwa mikakati. Umeshanuna hapo hapo. Hata ulikuwa unalala saa 2 unaenda kitandani saa 8. Unaangalia TV. Ngoja alale huku mwenyewe atatandika mwenyewe. Mimi namuomba hela ananinyima, lakini yeye mambo yake yanaenda. Sasa wakati mama mwingine mnalinganisha, mnakompea, mbona fulani kampa. Niwaombe sana muwe na subira na mpunguze nini? Pressure. Wakati mwingine nyewe mnasababisha waume zenu wachelewe kuja nyumbani. Akifika tu umeshampokea. Mume wangu nilikuwa nawaza hapa leo, hajapumua hata hujampa chakula, ametoka kazini. Mwambie mume wangu hongera kwa kazi, shughuli zimeendaje leo mume wangu? Naona kama huna furaha, tatizo nini? Nikufanyie nini ufurahi leo mume wangu? Niambie chochote, si ndo mume wako? Anaweza akakwambia twende ndani unikande kande shingo. Kumbe kazi yake ilikuwa ni wakati umemkanda shingo analegea macho, ndo naanza sasa pale. Mume wangu nilikuwa na shida jamani, lakini nakuhurumia. Hapo asikia, sema tu hamna shida mke wangu. Wewe tena. Nakuhurumia mume wangu, majukumu ulionayo, mara ada, kodi ya nyumba, umeme. Basi mimi hata sisemi. Unasikia sema tu, sema hamna shida mke wangu, sema. Unamvuta. Unasikia, sijui kama bajeti yako inaruhusu. Unamvuta taratibu. Sasa umefika tu, nilikuomba hela, umeki tumesahau ombi langu. Hata mimi sikupi. Mimi sikujibu. Mlainishe na maneno na kutambua kazi anayoifanya, ndio unaweka kibomu chako. Neno limeingia. Asante. Mheshimiwa Rais ametoa pesa za kuazima za kina mama. Ilala wametoa pesa nyingi sana. Nyinyi mko Ilala? Mimi Kisarawe huku tumepewa milioni 450. Nendeni muazime zile pesa, hazina riba. Sasa baada ya uchaguzi, mwenyekiti andaa, mimi nitaomba DC wa Ilala akuje kanisani wawape semina jinsi ya kupata zile pesa. Baada ya uchaguzi pap, we niambie, mimi nitawaandalia wa afisa maendeleo aje wa wilaya awapitishe, mchukue zile pesa, ni nzuri. Achani na kausha damu, inavunja ndoa. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana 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 sana, mjisikie mko huru. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, kuweka salama. Karibuni Kisarawe. Mnisamehe kwa kuchukua muda wenu mwingi sana.
Tumekunywa dawa kidogo, tiba mweyachukua hayo. Basi mwenyekiti, naomba nikushukuru sana mpendo wangu. Mungu aendelee kuwatunza daima. Asanteni sana.